Jumuiya ya Wanawake Zanzibar ZAFELA imefanya mkutano na taasisi za serikali, asasi za kiraia, viongozi wa kidini pamoja na viongozi wa vyama vya siasa kujadili changamoto za kisheria na za kijamii ambazo zinakwamisha ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uongozi na demokrasia. Mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa Dr. Shein Zura Maisara mjini Zanzibar. Umewapa fursa viongozi mbalimbali kushiriki kujadili changamoto wanazopitia wanawake katika kugombania nyadhifa za uongozi. Akizungumza na washiriki katika mkutano huo, mratibu wa mradi wa kuwaimarisha wanawake na uongozi kutoka ZAFELA, Hamis Ali Rashid, amesema mkutano huo una lengo la kujadili kwa pamoja changamoto pamoja na kuandaa mpango wa utatuzi wa changamoto hizo kwa kila mmoja kulingana na nafasi yake aliyonayo katika utumishi wa umma.
Ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uongozi na demokrasia, na tumeona kuna kila sababu ya kuchanganya serikali, taasisi binafsi, lakini pia na muhimili mwingine wa Baraza la Wawakilishi.
Nao viongozi kutoka taasisi mbalimbali walioshiriki katika mkutano huo waliwasilisha maoni yao.
Yote tunakutana nayo, tunataka kupigwa, tunafanya nini, lakini mwisho wa siku tusiwe tuliyasema tu humu, yafanyiwe kazi na mwisho wa siku tupate mrejesho. Bana, kuhusu kama tulisema kuhusu tume ya uchaguzi, nakumbuka kwamba 200,000 tukaambiwa itatekelezwa, lakini mwisho wa siku tuambiwe bwana imekuwa 50 kama Tanganyika. Sijui umenifahamu. Na kule kuhusu mfano hayo masuala mengine yote kwamba ya changamoto tunazikuta mfano kama wakati wa uchaguzi, kwa mpaka sasa hivi kabla uchaguzi yani yenyewe kwamba tumefikia hapa, tumeshafanya hivi na hivi, lakini tusiwe tunaikana na vikao ikisha mwisho wa siku tunaondoka, lakini yale tuliyokusudia sasa hayafanyiwi kazi. Jamani, tunataka kupiga hatua na hatuwezi kupiga hatua kwa mfumo huu tuliokuwa nao.
Ili kuweza kuhakikisha kwamba hii mifumo ambayo tunaizungumzia leo kuna changamoto moja mbili tatu, lakini hawa participant, hawa washiriki, hawa ambao wataitumia hii mifumo tunawatengeneza kutoka grassroots kuhakikisha kwamba huku mbele ambako tunakutaka tayari mwanamke tumemtengeneza kuanzia mtoto mpaka akifika huku mbele tayari ana uthubutu. Na uthubutu wenyewe tunaona kwamba kuna wanawake mtu anazungumza public lakini watu hata tunakuwa hatuko interested kumsikiliza. Lakini ukiangalia toka huku chini tayari yule mtu alikuwa hana uthubutu. Na wakati mwingine utaangalia mtu ambaye ana uthubutu ule wa kuweza kukaa katika public akazungumza na akawa interested, ukiangalia background yake toka skuli, pengine alikuwa kwenye serikali ya wanafunzi, alikuwa kwenye midahalo, debates na vitu vingine tofauti tofauti. Ndivyo vilivyomjenga mpaka akawa na uthubutu wa kuweza kusimama public na akaongea vitu ambavyo mtu anakuwa yuko interested kuweza kusikiliza na akawa anaongea vitu ambavyo viko point. Sometimes mtu mzima unasimama sehemu lakini huna confidence.
Chama cha Mapinduzi, kama alivyosema mwanangu pale, sisi tunaanza toka nafasi ya chipukizi. Chipukizi kwamba unamwandaa mtoto tokea akiwa mdogo, anajua mimi ni nani, nitakuwa niwe nani, nitakuwa kwa kiongozi. Anaanzia kwenye ngazi ya chipukizi, anakuwa anaingia kwenye nafasi za vijana, sababu tuna wajumbe wa baraza la vijana kama Chama cha Mapinduzi, anaingia kwenye vijana, anajifunza mambo mbalimbali ya uongozi, hatimaye anafikia. Hawa viongozi wetu wengi wamepitia umoja vijana, wameanza chipukizi wakawa umoja vijana. Ukiangalia kwenye CCM kiongozi aliyotokea hivi hivi humpati, lazima amepitia kwenye umoja wa vijana.
Uislamu haujamkataza mwanamke kuwa kiongozi, lakini kuna hudud, kuna mipaka na kuna taratibu. Kuna maeneo mwanamke hawezi kuwa kiongozi na kuna maeneo mwanamme hawezi kuwa kiongozi. Maeneo yale lazima yaongozwe na mwanamke. Hata sisi katika mahakama ya kadhi tunapotoa ushahidi, kesi zinapotufikia tunaangalia tabia ya ile kesi. Kuna kesi shahidi hawezi kuwa mwanamme, kutokana na tabia ile kesi lazima shahidi wa kuja kuthibitisha lile dai awe mwanamke. Sheria inaongoza iwe hivyo. Na kuna maeneo mwanamme na kuna maeneo anaweza akaingia huyu au huyu. Sasa haya lazima tuyabainishe. Inawezekana ufahamu mbaya uliopo katika jamii katika swala hili la kiwama, nadharia ya kiwama, uongozi katika Uislamu, unawafanya wanawake warudi nyuma kusogea mbele katika kushika hizi nyadhifa. Lakini vile vile nadharia hii kwa kutoeleweka vyema na wale wanaoshajiisha wanawake kuingia katika nafasi za uongozi, wanaweza wakaitumia vibaya, wakaja wakakiuka maadili ya dini.
Mi nadhani msibomoane wanawake kwa wanawake, huyu wa chama hiki na huyu wa chama kingine, mkabomoana kiasi ya kwamba ikawa yule mwanamke kama amekuwa disvalued.
Mpinge tu kwa hoja za kawaida. Yaani mtengeneze mikakati hiyo, katika hizo forum kama mnazo.
Ulingo
Ehe, mtengeneze hivyo, yani kuwe na mkakati huo kwamba tunataka mimi nipate nafasi na nafasi hii logo vya mimi na mwenzangu wa chama kingine kagombea na mbomoa, lakini si ya kumdisvalue, ni ya kumbomoa kisiasa, ile siasa ile za kistaarabu. Kwa nadhani mkifanya hivi, hata sisi katika vyama vya siasa tukiwa tunataka kuwajengea mazingira fulani msifanikiwe, nguvu yenu itakuwa kubwa, tutashindwa sisi. Mimi nimechukua experience ya jumuiya moja Zanzibar ilipokuwa inapigania juu ya jambo fulani, hawakuwa na usiasa.
Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kwa kushirikiana na TAMWA Zanzibar na PEGAO inaendelea kutekeleza mradi wa wanawake na uongozi unaofahamika kwa jina la Strengthen Women in Leadership unaofadhiliwa na ubalozi wa Norway nchini Tanzania. Fatma Omar, MiniTalk TZ.